Wa kwanza, mara ya kwanza.
Vipi mama Haji?
Mama yake hapa anashuka sasa hivi anakuja.
Anajisikiaje kuungana na familia katika sherehe za ubingwa kama hivi?
Raha sana najisikia.
Huu ni ubingwa wako wangapi muda?
Watatu. Kwa sababu nilikuwa na Azam 2013, 14 nimechukua.
Walau kwa
Na
Kwa kumaliza salama.
na
Kufunga lile goli
wa ligi kuu ya
lakini mlikuwa mnaongoza goli 2 na baada ya uliitika sana ile yani kuelekea mechi ya mwisho.
Watu wanatamani afunge, kwa hiyo na Mwenyezi Mungu amjalia akafunga, watu wamefurahia.
Kwa kiatu, vita ya kiatu bado inaendelea kuwa mbichi sana kwa sababu ukilinganisha Feitoto kule naye leo ameingia kambani mara 2, lakini Azizi kaingia kambani mara moja na bado kila mmoja ana mechi moja moja ambayo mnaenda kuicheza, na nyinyi mna mechi dhidi ya Tanzania Prison, si ndivyo? Huu ushindani mnauona katika level ipi kati yao wawili?
Ushindani mzuri kwa sababu ukiangalia wote ni namba 10, kwa hiyo ushindani wao mzuri.
Ushindani wao mzuri.
Mwenyezi Mungu ajalie katika siku ya tarehe 28 awamshe kila mmoja, muamshe vizuri, amke, aende akapambane, atakayepata kiatu.
Kwa hiyo kila atakayepata yoyote yule itakuwa inshallah
wote wangu, kwa sababu
Muda kombe tayari imeshachukua mpaka sasa hivi. Maana yake kilichobaki ni kuvuna alama tatu, kuongeza alama tu. Pengine mwalimu mazoezini kuna namna anawaambia kuhusiana kumsupport Aziz Ki, pengine aweze kufanikisha kuchukua kiatu.
Hamna, mwalimu asemi kama bwana pasi zote lazima mumpe Azizi, hapana. Kwa sababu kwenye mpira inakuja tu mtu kufunga.
Lakini ninyi wachezaji pengine mnapokuwa mmekaa hili pengine mnachukulia kwa uzito gani?
Hata sisi wenyewe tunahamasishana kwamba bwana sio lazima tumpe Azizi. Unapokuwa hapo sehemu nzuri mtu funga, akikuwepo wewe sehemu nzuri mpe afunge, kwa sababu kuongeza alama, kuongeza na magoli.
Mungu pia Muda umeonekana siku za hivi karibuni imekuwa mtambo wa mashabiki. Timu zinaita mara kwa mara. Msimu ujao, msimu huu unaelekea kuisha, pengine tutarajie kuona kitu gani kipya kwako?
Ya kusema msimu ujao bado mapema sana. Tumuombe Mungu atutunze tuje kujipambania tena inshallah.
Baada ya hapa kuna party. Baada ya hapa kuna party ambayo semaji alisema. Hii party wananchi wategemee nini baada ya kutoka hapa uwanjani?
Furaha, watu tunaenda kupati kufurahia. Watu wanaenda kufurahia.
Au sio? Bana muda, asante sana kwa muda wako na hongera kwa ubingwa.
Asanteni bwana. Asanteni sana.